Crazy Rocket now available on PMBet.
Mara baada ya mchezo kutamatika, pembeni yangu hapa kushoto nimekutana na mkuu wa wilaya hapa, atakwenda kuniambia kwa namna ambavyo wameitazama mechi ya leo, lakini pia anatuambiaje ligi yetu imekuwa kwa kiasi gani, vijana wa Singida Black Stars kwenye mji wake huu amewaonaje vijana, na atupe maoni yake. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama kabisa, ujambo?
Sijambo kabisa.
Nawapongeza sana PMTV.
Ndio.
Ndio wale PMBet, ndio PMTV hawa. Hawa tofauti.
Hii PMTV.
Ai PMTV. Hongereni sana.
Asante sana.
Asanteni sana kwa kuja Singida na ujio wenu wa Singida sisi kama serikali tumeuthamini sana kwa sababu kuja kwenu Singida kwa ajili ya mechi zetu za ligi basi mmeitangaza Singida. Karibu sana.
Tumefika na tunashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa, tuambie, ulikuwa unatazama mechi, tuambie kwa namna ambavyo umeitazama.
Ndiyo. Kabisa.
Kwanza niambie Singida Black Stars umeionaje?
Singida Black Stars kwanza mimi walishafika ofisini kwangu wakati ligi inaanza mwanzoni na waliniahidi kwamba mwaka huu wanataka wamalize katika tatu bora. Yaani vyovyote inavyokuwa kwamba watamaliza ndani ya tatu bora. Na nikiangalia mpaka sasa hivi wanaenda vizuri sana. Na ni kutokana na kwamba maandalizi yalikuwa ni mazuri, wana vijana wazuri, lakini kubwa zaidi ligi yetu Tanzania imekuwa ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, yani na jinsi ambavyo media kama nyinyi mnaendelea kutangaza ligi yetu, ni ligi ambayo imekuwa sana. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa Singida Black Stars, lakini ni jambo kubwa pia kwa ligi yetu ya Tanzania. Ni washukuru sana TFF na bodi yote ya ligi kwa kazi kubwa sana wanaoifanya. Maana mambo yote hayaji hivi hivi. Kuna watu wamekaa nyuma wakajipanga ndio tukayaona. Unajua wakosoaji hawakosekani, lakini sifa ya mkosoaji huwa anakosoa kitu kimeshaanza kuishi. Ukimwambia anzishe cha kwake kiishi hawezi, lakini wakionyesha wengine kaishi anaweza akakosoa. Lakini tuangalie wenzetu ambao wamefanya kazi kubwa. Kuna wamefanya kazi kubwa sana. Ligi imekuwa ni ligi bora. Ukiangalia wachezaji wageni wako wengi sana, na watu wakitoka timu zile kubwa hawaondoki Tanzania, wapo anamia timu hii na timu hii na timu hii na timu hii. Ina maana kwamba mazingira ya nchi yetu Tanzania ni mazingira mazuri na ligi yetu imekuwa kubwa. Hili ni jambo la kujivunia sana.
Sawa, wana Singida wamekuwa hawana kawaida ya kujitokeza kwa wingi uwanjani, lakini leo hapa tumeona idadi kubwa ya namba imejitokeza hapa kuja kutazama mchezo wa leo.
Naam. Ndio.
Hili la mashabiki kwanza unalizungumziaje?
Si kwamba mashabiki hawapendi kuja uwanjani. Mashabiki wanapenda timu yao ishinde. Na duniani hata wewe mwenyewe watu wanapenda kujiunganisha na ushindi. Wewe ukiwa unashindwa shindwa watu hawaji. Angalia timu mechi ya leo imeanza saa 8 kamili mchana na leo ni siku katikati ya wiki. Leo ni Alhamis. Lakini karibu sana tena, asante sana. Unaona mashabiki yao. Leo ni katikati ya wiki na imeanza saa 8 mchana. Katikati ya wiki, sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Lakini watu wamekuja kwa sababu wanaangalia trend, wanaangalia mwendelezo wa timu ya Singida Black Stars imeendelea kushinda. Yaani kama timu zetu za huku kwetu mnasema mkoani sio? Zikifanya vizuri, mashabiki hawajawahi kuwa na shida. Wao wanataka wewe shinda uone kama watakuja. Na ya kwanza leo mimi mwenyewe nimejitahidi mpaka nimefika. Na hii ndio maana nawaambia wana Singida, jamani, timu hii ni ya kwetu, tujitokeze, tujitokeze. Na mimi naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Singida, maana hao ndio wanawakilisha wilaya zingine katika mkoa wa Singida kwa kuanza kujitokeza. Mimi kama kiongozi wao najua kabisa wasipojitokeza ni kwamba timu inafanya vibaya, ikifanya vizuri na wenyewe watafanya nini? Watakuja. Lakini kwa sababu timu imeanza kufanya vizuri, basi na wao waendelee kuja, isitokee tu mara moja wakaacha kuja, waendelee kuja. Na niwapongeze viongozi wa Singida Black Stars. Hivi ndivyo ambavyo wana Singida wanataka na wao wamejipanga kwa kweli, na mimi nawaahidi kwamba taendelea kuwahimiza wananchi wetu waweze kuja na Singida Black Stars inafanya vizuri. Niwashukuru wana Singida kwa kuendelea kuja kuiunga mkono timu yao, na mimi nasema nyinyi subirini tu, zile timu zile mbili kubwa zile, dawa yao inakuja, Dawa inakuja wale, na mimi nataka wafanyie hapa Singida.
Simba na Yanga. Kwa hiyo tutarajie Singida siku moja ikawa kwenye ile top 3 ya msimamo wa ligi.
Ndio jibu hilo. Hilo ndio jibu.
Mheshimiwa, tuzungumzie.
Leo wenyewe wako wameenda wako namba 4 leo nadhani baada ya matokeo haya.
Ndio.
Na nadhani wanafanana point kama na sio na Azam wanafanana, ingawa Azam yuko juu kabisa.
Azam yuko juu kabisa.
Lakini kuna watu na point 13 pale.
Itakuwa ni katikati hapa kuna Yanga na Simba.
Umeona? Na Azam ana mchezo mmoja mbele. Ana mchezo mmoja mbele.
Ndio. Ambao kesho kutwa anaucheza.
Sasa anaucheza kesho kutwa. Na mimi namzungumza Azam kwa sababu ndio yuko namba 1. Nikikwambia kwamba tunakwenda na sisi hivyo. Na kwa trend hii na namna ambavyo wachezaji wameniambia, maana mimi naangalia wachezaji, ile morale ya kazi, ule umoja walionao, kocha mzuri, uongozi umekaa sawa sawa, najua kabisa tunapokwenda tunaenda kuzuri sana. Sisi leo tuko wanne, ni hizi tatu hapo juu hizi, Na hatujapishana sana. Wewe angalia ni vigoli goli na vipointi pointi. Kwa hiyo tunavyokwenda na vizuri, na hii ni kutokana na maandalizi ambayo tumeshafanya.
Sawa mheshimiwa, la mwisho hili unazungumzia michuano ya kimataifa, nazungumzia kuna wawakilishi wa Tanzania ambao wanacheza michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup, lakini pia kuna CAF Champions League.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Simba na Yanga, unaizungumziaje michuano ya kimataifa?
Mimi naona uwezo tunao mkubwa sana. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa morali kubwa ambayo ameweka kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Unaona muda wote amejiengage katika michezo, na unajua sisi tunafahamu maelekezo yake kwamba michezo, ametuambia michezo hii ni sehemu ya ubunifu, ni sehemu ambayo ina ajira kubwa sana. Hii ni creative industry, na umeona ameendelea kuhimiza huko ndani na ameweka chachu yake ya goli la mama, goli la mama.
Goli la mama.
Limeongeza chachu ya pekee sana. Sasa ukiangalia timu zote mbili zina uwezo mkubwa. Mimi nadhani ni ile tu moral iendelee kuwepo, na timu zetu hizi kubwa mbili waangalie kwa kweli isitokee migongano kati ya viongozi. Ikitokea migongano kati ya viongozi katika timu hizi mbili, huwa inavunja morali kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo viongozi wa Simba na Yanga, wito wangu kwao kwa kweli, katika muda huu ambao wanakwenda kwenye mechi za kimataifa, wajitahidi kutengeneza umoja na kuwaunganisha wachezaji, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili, Yanga na wachezaji wazuri na sio mchezo wazuri. Ukienda kwenye Simba, Simba imerudi kabisa, ina wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo ukiangalia ni mambo tu ya kisaikolojia ambayo yanaweza kayaumiza timu zetu hizi za Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku ni uongozi ukae na wachezaji, waweke ule umoja, ule ufamilia na kila kitu, tutafika mbali sana. Kama tutashindwa kwa Simba na Yanga, itakuwa tu ni migongano ndani ya klabu zenyewe. Lakini kwa wachezaji mimi wote nikiwaangalia Simba na Yanga, wewe angalia wote wale wao wana vipaji na ni vihatari sana. Lakini
Nani unampa asilimia kubwa katika michuano hii kufika hatua ya robo finali? Mwenye asilimia kubwa.
sio mimi ni kiongozi na nimekuambia mapema kabisa mdogo wangu kwamba ukienda katika, mimi napenda sana mpira lakini sio mtaalamu sana, lakini hakuna mtu ambaye ajui aoni jambo zuri. Yaani vitu vizuri vinaonekana. Wewe angalia, ukiangalia Yanga wale wako vizuri, sijui wale kina Pacome na wengine huko Azaki. Ukirudi huku pia na Simba na penyewe wale nani anatepa sio na wenzake wale, yani hawasi, yani wote wako vizuri.
Kuna njia nchazi.
Kwa hiyo kwa ukweli kabisa timu zetu zote mbili ziko sawa sawa. Naomba nirejee tena, kitakachofanya timu zetu zisifanye vizuri ni ikitokea migongano kati ya viongozi wao wenyewe. Kwa hiyo viongozi, wito wangu kwa wa Simba na Yanga kwa muda huu waahirishe migongano ya aina yoyote ile, ili kuwafanya wachezaji wetu waende waweze kwenda vizuri. Zote zinaweza zikafanya vizuri. Simba na Yanga ni timu kubwa nchini. Yaani Simba na Yanga ni zaidi ya dini, ni imani kabisa ile.
Sawa sawa.
Lakini kwa timu ya taifa wewe umeona mambo yale.
Nimeona.
Mimi nawapongeza wale kina Msuva wale, kina Samata na wale vijana wote ambao wako pale wanafanya kazi nzuri sana. Kikubwa tu ni kwamba morali yao isiishe, morali yao ibakie pale pale, consistency ibakie pale pale. Mimi kuna jambo moja linanikera sana kwenye mpira.
Nani?
Jambo linanikera kwenye mpira, mchezaji apoteze mpira afu asikabe. Yaani inanikera hilo jambo. Hilo silipendi.
Ulipendi kabisa.
Yaani silipendi kabisa. Kwa sababu namwangalia matajiri mabilionea. Yaani Ronaldo anapoteza mpira anakaba, Messi akapoteza mpira anakaba na ni tilionea. Sasa unapoteza mpira.
Kama nakata tamaa.
Hapo unaanza kutembea, hilo jambo kidogo naona sasa halipo hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo taifa nawapongeza timu ya taifa na TFF. TFF hii.
Ya wale staria.
Yaani mnyonge usimnyonge, maana ukimnyonga utamkosesha haki yake. Wanasema mnyonge mnyonge haki yake mpe. Sasa ukishamnyonga ukimpa haki sasa ameshakufa. Kwa hiyo mnyonge usimnyonge, mpe haki yake.
Mpe haki yake.
Hii TFF imevunja rekodi. Na kama imevunja rekodi basi serikali Dr. Samia Suluhu Hassan imevunja rekodi. Make mazingira ya serikali ndio yamekuwa mazuri kufikia hapo tulipo. Hawa watu tuwape maua yao sasa hivi, tusisubiri baadaye.
Sawa mheshimiwa, mimi nisikuchoshe sana, nikupe muda kidogo ukapumzike.
Nakushukuru. Nakushukuru asante sana PM. Asante sana.
Naam, huyo ni mheshimiwa wa ni mkuu wa wilaya ya hapa Singida. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza, lakini kwambie tu endelea kubashiri na PMBet. Jinsi ya kufanya ni www.pmbet.co.tz. Nenda kacheze michezo ya kasino kupitia Royal Plus ya PMBet kwa shilingi 500 unaweza kushinda pesa taslim, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unacheza ukiwa na PMBet, shilingi 10,000 tu tunakuzawadia mizunguko 100 bure. Unaweza kuwa mmoja kati ya washindi ambao wanashinda gari aina ya Toyota Harrier, lakini pia unaweza kupata gari aina ya Nissan X-Trail. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera iko Amani Ndimbo.